Zembwela, tumekaa hapa tunaongelea kuhusu vijana na unywaji wa pombe na nikaeleza sababu tofauti.
Ndio. Ndio.
Sasa najaribu kuongea na wazazi kwanza. Najaribu kuambia wazazi ni vizuri kuwaweka vijana karibu na kuelewa mahitaji yao. Lakini pia vijana, mzazi anapokuambia sikiliza, unajua imekuwa changamoto sana. Na ugumu wa kipindi wanachopita ni kipindi ambacho tunaona wameshakuwa wanaweza kufanya wanachotaka, lakini bahati mbaya wengine bado ni wadogo sana kwenye nafsi zao. Kwa hiyo ni vizuri, pamoja na kwamba mazingira yanawaruhusu kufanya vitu kwa namna wanayotaka, ni muhimu sana tuweke misingi. Hizi vurugu zote tunazoziona huku kwenye utu uzima, kuna kipindi ambacho kilikuwa cha kutengeneza misingi, alafu hatukuwezekana hatukufanya hicho kitu. Miaka 18 mpaka miaka 25. Sasa na ukiangalia hawa wanaokunywa sana ni hiyo, ni umri huo.
Tena siku hizi imeshuka kidogo, sio tena 18, hawaanzii hata 18.
Wanaanza mapema, wanaanza mapema.
Yes, 15, 16, 17 ndo kuelekea 18.
Kwa hiyo kuambia mapema haya madhara kama msingi, kama alivyokuwa naongea mtaalamu hapa, wakijua haya madhara mapema itasaidia sana.
Msingi huo
Na hii ndio sababu inanipelekea mimi kwa hawa vijana wanaokwenda chuo kikuu sasa au ambao wako chuo kikuu, kwa sababu najua kule kuna wimbi kubwa la uhuru binafsi, vishawishi, namna ya yani maisha kule hayana msimamizi.
ushawishi na uhuru ya
Atakaye kusimamia ni namna gani umefanya mitihani. Ile habari ya kuna matroni, kuna
patron si nani
Kuna warden sijui.
patron, kuna nani, kuna hakuna kule, hawapo.
hawapo.
Kwa hiyo wale wanaoingia chuo kikuu wanakwenda wanachanganyikiwa. Sasa kabla hawajachanganyikiwa, tunaenda kukutana nao kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 21.
Okay.
Kuna nini?
Ninaandaa kitu ninakiita College Ready, lakini hilo ni jina tu. Ni mahali pa kuwajenga vijana wa miaka 18 mpaka 25 ili kuweza kubeba misingi sasa ya utu uzima. 18 mpaka 25 ni daraja la kutoka utotoni tunaingia ukubwani wa mapema. Manake kule tunakoendelea ukubwani wa kuendelea. Sasa ukiwekwa vizuri hapa, vile vitu ambavyo vilipandwa utotoni kwenye malezi, hapa kwenye makuzi ndio vinapigiliwa misumari. Ndio kipindi cha kukamilisha uwezo wako wa kusimamia malengo, ni kipindi cha wewe kuangalia ni nini unaweza kukifanya vizuri, ni kipindi cha wewe kuangalia ni wapi unataka kujizatiti kama binadamu. Sasa bahati mbaya kwenye familia, watoto wakishaingia chuo tunawaona wamekuwa, tunawaacha waende, ameshakuwa, mwacheni aende. Hapana. Natamani kuambia wazazi kama kuna kipindi cha kubanana na watoto wao, ni hiki kipindi. Ameshamaliza high school au amemaliza form 4, anakwenda kwenye uhuru binafsi wa chuo, ndio muda hasa wa kukutana nao. Kwa hiyo natamani mtu yoyote ambaye anatamani mtoto wake aje atume message kwenye 0656 331 882. Naomba nirudie hiyo namba 0656 331 882, na nitoe angalizo, hii namba haipokelewi. Kwa hiyo usipige,
Usidipu.
usibipu.
Yeah.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.